Anaitwa Loema Peter Isai, mzaliwa wa Hanang, mkoa wa Manyara. Mtanzania halisi mwenye maono mapana na moyo wa utumishi usiotetereka. Safari yake ya maisha na kazi ni hadithi ya ujasiri, nidhamu na kujitoa kwa dhati kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Akiwa na zaidi ya miaka 15 ya uzoefu katika nyanja mbalimbali za utawala wa umma, Loema ameibuka kuwa mmoja wa wanawake wachache waliopanda ngazi hadi nafasi ya juu kabisa ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri katika halmashauri tatu tofauti: Rungwe, Busokelo na sasa Mvomero, mkoa wa Morogoro. Loema alianza safari yake ya elimu katika shule ya msingi Jorodom. Mwaka 1995 alihitimu. Kisha akaendelea na masomo ya sekondari katika shule ya sekondari Nangwa na Mawenzi High School kwa elimu ya juu ya sekondari. Alidhamiria kufika mbali kielimu na hikumshangaza alipohitimu shahada ya kwanza ya sayansi na utawala wa umma BASPA kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2006. Kwa kuwa na kiu ya maarifa zaidi, aliendelea na masomo ya uzamili katika utawala wa biashara katika Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala kilichopo nchini Uganda mwaka 2013. Elimu hii ilimpa ujuzi mpana wa kusimamia rasilimali watu, migogoro kazini na mifumo ya kiutawala katika serikali za mitaa. Safari ya kazi ya Loema ilianza kwa kujitolea kama afisa rasilimali watu katika halmashauri ya mji wa Babati kuanzia mwaka 2006 hadi 2008. Kutoka hapo alihamishiwa halmashauri ya Iramba kama afisa utawala, kisha kurejea Babati kama afisa ustawi wa jamii hadi mwaka 2011. Uhodari wake ulimfungulia milango zaidi alipochaguliwa kuwa katibu wa mkoa wa Tuge na Talgu. Alihudumu katika mikoa ya Tanga, Manyara na baadaye Kinondoni jijini Dar es Salaam. Uzoefu huu wa kusimamia wafanyakazi wa umma ulimwandaa kwa majukumu makubwa zaidi. Mwaka 2015 aligombea ubunge wa viti maalum mkoa wa Manyara, japo kura hazikujaa, ila alipambana kutafuta kura za CCM mpaka pale rais wa awamu ya tano alipomuona, na mwaka 2016 aliteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Rungwe, nafasi aliyohudumu kwa miaka 5 kabla ya kuhamishiwa Busokelo na baadaye Mvomero ambako aliendelea na utumishi wake hadi mwezi wa 6 mwaka 2025. Loema anafahamika kwa kuwa kiongozi mwenye msimamo, anayependa kuwajibika, kuchapa kazi kwa bidii na kuweka maslahi ya wananchi mbele. Ameongoza halmashauri kwa weledi mkubwa katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo, usimamizi wa fedha za umma na kukuza uwajibikaji ndani ya utumishi wa umma. Amepitia mafunzo mbalimbali yakiwemo sheria za kazi, usuluhishi wa migogoro kazini. Upande wa uwekezaji, Loema ni mdau mkubwa wa maendeleo ndani ya mkoa wa Manyara na pia ni mmiliki wa shule ya Think Big zilizopo Babati mjini. Katika utumishi wake maeneo mbalimbali amepokea tuzo mbalimbali na vyeti mbalimbali kutokana na utumishi wake uliotukuka. Amepokea tuzo kutoka Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rungwe, jumuiya mbalimbali mkoani Manyara, tuzo ya mwanamke shupavu, tuzo ya halmashauri ya Busokelo, tuzo ya halmashauri ya Mvomero na pia vyeti mbalimbali. Kwa sasa Loema anagombea ubunge wa viti maalum mkoa wa Manyara akiwa na maono mapana ya kumuinua mwanamke kiuchumi kwa kumwezesha kuwa mzalishaji na si tegemezi, kwa kuwa ukimuinua mwanamke umeikomboa jamii. Kauli mbiu ni mwanamke na uchumi, ukimkomboa mwanamke umeikomboa jamii.